Kenyatta yesterday announced that he will lead the nation in celebrating Kenya's acquittal from the International Criminal Court cases. And as celebrations continue different parts of the country, President Kenyatta said this would be an opportunity for prayers for healing, reconciliation and unity of Kenya. Uhuru joined other leaders in congratulating his deputy William Ruto and radio journalist Joshua Arap Sang after the International Criminal Court judges terminated their case. The president said he was delighted that Ruto and Sang had been vindicated, and he, however, added that the victory was partial and the quest for justice is incomplete since the ICC blindly pursued ill-conceived, defective agenda at the expense of accountability for post-election violence.
Nafurahi kwa hiyo kesi ya Ruto kuisha. Nashukuru Mungu sana. Nimemwambia na asanti. Sasa kila mtu ashukuru Mungu. Na watu warudi kanisani. Watubu. Waseme mambo hiyo imeisha.
Leo tunashukuru Mungu kwa vile kesi ya William Ruto na ndugu wetu Sang leo hiyo imekwisha. Kwa hivyo tunataka hawa sasa we concentrate on kazi, si ndio? Na tunawaambia sasa tufanye kazi na tuache vita na tuache mambo isiyo na maana. Tuendelee na kazi mashinani, bado tunataka pesa, tunataka maendeleo na mpango ya national government. We now don't want any more excuses and no more tensions in the country over who is in ICC or who is not in ICC. So hiyo maneno ikwishe sasa. Tunataka Jubilee watumie sasa hiyo mwaka moja wahakikishe wamepatia wananchi wa Kenya vile waliwaahidi.